Cream, nachukua moisturizer zile za michirizi.
Mhm. Mhm.
Unajua kuna wanawake wengi wana michirizi.
Mm.
Ehe, pia zinasaidia. Kuna hizi chumvi scrub za kusafisha miguu.
Mm.
Tuna hizi mawese scrub. Mawese scrub ambazo ni zinasaidia kusafisha makwapani kama una weusi kwenye makwapa na kwenye mapaja.
Hebu ngoja nione la kwangu.
Kama una weusi kwenye makwapa.
Ufanye uniletee, ufanye.
Ah, na mapaja akasema Junaitha.
Na mapajani.
Hapana, mapajani niko vizuri.
Wenye watu wanene ne?
Watu wanene.
Mapajani labda mwenzangu sijui.
Watu wanene.
Mishi labda tutampatia
Hebu nyanyua, hebu nyanyua hapa.
Mimi hapa
Anahitaji msaada kidogo.
kidogo, inabidi utumie.
Kidogo. Sema na Junaitha. Kidogo.
nahitaji kidogo, unajua kipindi kile nimetoka kujifungua nilikuwa mweusi mwili mzima, yani shingo,
Shingo.
Si nilikupa lakini mwarisingo.
mgongo. Ilinisaidia. Uzuri wakati hormones zinabadilika mwilini, ngozi inaweza kubadilika. Sasa ukiwa na haraka unaweza ukaanza kutumia vitu vikazidi kuharibu ngozi yako. Kwa hivyo kutulia, mimi niliacha kwanza ngozi, hormones zikae vizuri, kwa sababu mimba imeondoka, sasa mwili wangu unarudi vizuri.
Aha.
Kwa hiyo nikaanza kurudi taratibu taratibu taratibu. Sasa nilipotaka kuanza support, nini nifanyeje? Naomba habasoda hapo mwalisingo kidogo. Kwa hiyo hapa na recover. Yaani hapa narudi katika hali yangu ya kawaida.
Sasa na Mwalisingo ulitumia muda gani? Ulikuwa na subra?
He, nilikuwa miezi yote mitatu niko ndani nilikuwa najimwarisingo mie.
Aha. Kwa hiyo baada ya miezi mitatu
He.
Unajisinga.
ukawa kigori.
Najisinga.
Baada ya miezi mitatu ukawa kigori.
Ay, alhamdulillah mishi sikuwa hivi mimi. Unajua mimi ni mweupe pe, eh? Tena yule mweupe pe wa kutotumia cream. Sasa lakini nilikuwa mweusi kama Mishi.
Mimi nataka kurudi kwa Junaitha kwamba kuna ile dhana ambayo watu wanayo kwamba vitu vya asili watu wengi wanaviona kama vitu vya baadaye sana. Umeona? Yaani mtu anaona kama hujai kukutana, sasa hujai kuona naomba mtu jamani hebu tumia.
Unaonekana ushamba hivi.
Maana katika vitu ambavyo Junaitha nimekufuatilia kwenye page yako, una baadhi ya mafuta ya nazi, unayauza, yametengenezwa nadhani pengine na wanawake wenzako unawapa support. Kuna
Na mafuta ya nazi ya Dina Marious na mafuta ya nazi Parachuti.
alafu kuna nini? Kuna parachute.
Parachuti ambayo nanunua mimi jumla.
Lakini ni nazi, nazi kabisa ile ya asili.
Yanatoka hii ni nazi kabisa.
Narudi hapo kwenye vitu vya asili, yani kwamba kuna ile dhana mtu anaona vitu vya asili ni vitu vya baadaye sana. Yuko radhi aende akanunue vitu ambavyo vinataka ndafika wakati watu wanababuka ngozi na nini. Unawasaidiaje hawa kuhakikisha kwamba wanaelewa?
Yaani kwanza wateja walioathirika na mikorogo, kuwaelimisha kwanza inakuwaga ngumu. Yaani mpaka mtu umwelezee sana ndo anaelewa. Kwa sababu anakuja mtu Mishi ameungua na cream, lakini anakuja anakuambia mimi nataka kuwa mweupe. Unamsaidiaje mtu kama huyo? Sasa hapo inabidi umbembeleze. Umwambie tumia hii kwanza.
Umpe darasa.
Ehe. Inabidi kwanza umwambie tumia hii kwanza, alafu umwambie kwamba makrimu makali ni sumu. Mpaka akuelewe. Umenielewa? Mpaka
Sawa sawa.
Akuelewe.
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 Kwa sababu mara nyingi mtu akiwa ameshaharibika ni vigumu zaidi kukubaliana na hali ya kwamba unatakiwa utumie kitu hichi urejee katika hali yako ya kawaida. It means urudi kwenye weusi wako
Ule
Ndio.
ama kwenye rangi yako ya asili.
Yes.
uliozaliwa nayo
Na ukumbuke wale wanaotumia makrimu makali, wakitumia krimu zile, wakiacha ile krimu, unajua wanapiga weusi zaidi ya mara mbili ya ule weusi wake aliokuwa nao.
Yes. Wanakuwa kama vile
Kwa hiyo
kama lami,
kama rangi ya kijani.
ehe,
Yaani ile dark green.
kijivu zaidi,
sasa unatakiwa uibembeleze ngozi, na katika kuibembeleza ngozi ndo kutumia yale mawese body cream, ndo unaibembeleza
ambayo imetengenezwa na mawese.
mawese na nani na lotion.
Kwa hiyo
Okay, ambayo imepoa.
Junaitha umepata experience jinsi ambavyo wanawake tunateseka na masuala ya urembo hasa katika ngozi zetu. Tuambie kuhusiana na namna ambavyo wanawake uchumi wetu tunaumaliza
Yaani wanawake kusema ukweli wanamaliza pesa kwenye kutumia cream,
au vitu vya urembo.
vitu vya urembo. Yaani kwanza huwaambii kitu, ubembeleze, inalipa.
Wow, biashara inalipa.
Alhamdulillah.
Lakini sababu kwenye hawa anakuja sasa mtu anataka mweupe kesho. Anaambia Junaitha naomba ya sasa hamna cha kufanya niwe mweupe kesho. Yaani nikipaka tu
Alafu
Sasa
kesho kama mweupe.
sasa mimi sabuni
kwa nini watu wengi wanakuja wanataka wawe weupe? Yaani why are they come to you alafu wanakuambia wanataka wawe weupe?
mi sielewi. Alafu mi sabuni zangu zote ni za asili,
Ndo hayo.
Hazichubui.
hazichubui. Sabuni zangu zote ni tiba, kwa sababu na sabuni za ubuyu, mawese na habasoda.
Sawa sawa.
Tuna mena papaya, tuna mena milk maziwa.
Katika watu 10 wanaokuja kila siku, wangapi wanataka kuwa weupe?
Labda 8.
Ai, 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 ai. Hiyo jamani, ina maana mimi najiuliza hapo. Ina maana weusi kama mimi wangu jamani hauna dili.
Lakini sasa hivi kila tunavyoenda, mi najaribu kuwapa darasa kwamba jamani, tunatakiwa sasa hivi tuwe na ngozi zetu zenye asilia.
Ah. Kwa nini? Eh. Ujivunie rangi yako
Kujivunia rangi yako. Mi Salma napaka mafuta ya nazi, wewe unajua.
Ndio.
na ngozi nzuri tu ya Junaithar naiangalia hapa.
Mi napaka mafuta ya nazi, napaka parachuti, napaka ile Vaseline cocoa, unaijua ile nzuri sana.
Yes.
Na umependeza.
Yaani yale ndio mafuta yangu, Vaseline cocoa. Na inatengeneza ngozi upauki, ufanyi kitu yani ngozi inakuwa nzuri.
Glow, ina glow. Saa 5 dakika 2 Mishi, tuko.
Kwa nini?